Harakati na hakuna mikakati. Kwa wanasimba wameshindwa kuibiti Yanga miaka yote hiyo ni kwa sababu ya harakati walizokuwa nazo. Unaelewa vizuri, nguvu moja haipo. Nguvu moja unaiunganisha kwa wanachama kuwa na spiriti moja. Mwanachama akishajitambua yeye ni mwanachama na ana kadi, anakuwa na haki na uchungu wa kuipambania timu. Lakini katika hiki ambacho kipo, viongozi wanahusika kuigawanya timu. Unaelewa vizuri? Na ndio maana kuna sometimes mapito hata katokea kwa Yanga Afrika ni ngumu kuona wana Yanga wamegawanyika. Anaweza katokea uchochoroni mmoja mmoja ukaongea ujinga ujinga, watu hatamsikilizi. Kuna hivi karibuni hapa kuelekea dabi, kuna muhuni mmoja itoka zungula mambo mengi sana. Uliona Yanga wamemjibu wakakausha. Lakini Simba ukitekenya tu Elie Mpanzu upo kwa mkopo, watu washapanda povu. Ana njooni waandishi, sikilizeni, toa mkataba tuonyeshe. Unaelewa vizuri? Elie Mpanzu semekana anaumwa na Simba hawajui maana yake nini? Ile ni timu ya watu, wanapaswa kujua taarifa ya mchezaji wao kipenzi Nabii Elie Mpanzu. Hawaambiwi, yani mpaka wabanwe. Haiwezekani. Yanga juzi wametoa rundo la wachezaji ambao wana majeruhi. Afisa habari Lunyasi kasema hawa wanatafuta favoritism, wanatafuta huruma. Unaelewa vizuri? Hivi tuulizane hapo nyinyi mnaofuatilia mpira. Hamjawahi kuona Man U inaorodhesha wachezaji na majeraha? Ni kosa hilo kufanya?
Wanafanya sokos.
Ndio kinachowaumiza Simba sasa. Wakati wenzao wanakwenda kwenye sayansi ya mpira, wao bado wapo kwenye madogoli. Utafeli.
Hmm?
Utafeli tu. Kwa mcheza timu kuorodhesha wachezaji majeraha ni kosa. Kwamba wanatafuta huruma.
Sokos.
Hivi kweli Yanga inatafuta huruma kwa timu gani nchini Tanzania? Yaani Yanga inatafuta huruma kwa timu gani? Yaani kama Simba ishajipiga mpaka imechoka.
Lakini leo Ahmed kule Arusha amesema Simba hata wa mwisho usiku wa manane Yanga Afrika atakupata sare hawezi.
Sawa. Sasa hiyo hao ni mahaba ambayo ameyasema ya. Unaelewa vizuri? Hayo ni mahaba ambayo ameyasema. Amefungwa mara ngapi? Yeye ndo afisa habari ambaye kafungwa mara nyingi na Yanga kuliko afisa habari yoyote. Kwa anatafuta huruma na yeye hapo. Atafuta nguvu watu wamuelewe. Sikilizeni, wanachama wa Arusha wanataka kadi. Nimepata taarifa hizo, wanawadanganya huko Arusha. Wanachama wa Arusha wanataka kadi za wanachama, sio maneno. Peleka kadi. She, yani kama uongozi mfumo na kugomea, unafanya nini ofisini? Siondoke. Unafanya nini ofisini? Mbona Yanga kutuambia kwamba jamani kadi zimegoma huko? Mtandao huko no signal. Ulisikia? Leteni maswali na wasikiliza.
Ambokile, ile kauli ya kwamba Young Africans itachukua ushindi na mechi tano.
Anao kwa sasa ni haramu. Kwa sababu katiba wamepewa nafasi kuitendea haki nao. Si ndio? Kama ni kwa na mwenyekiti na kamati tendaji, kwa sababu katiba hii haitambui bodi ya wakurugenzi. Na ndio maana kila mmoja anayekuja kuzungumza kwenye vyombo vya habari anajikanganya yeye mwenyewe.
Ndio.
Unaona vizuri? Wana Simba wanataka kadi zao. Na mimi wamenituma wana Simba. Wanataka kadi za wanachama, hawataki uhuni.